Ningeanza na la kwanza. Kuingia kwenye Big Brother haimaanishi kwamba uwe unapiga kelele muda wote. Hapana. Kila mtu yuko tofauti. Mimi kama nilikuwa kimya, maana yake kwamba hivyo ndo nilivyo. Kwa hiyo sidhani kwamba, na nilikuwa nasema kwamba siwezi nikabadilika kwa sababu tu nimeingia Big Brother na kila mtu anapiga makelele, apiga makelele, kila mtu tu anaongea all the time, all the time. Hapana. Na kikubwa ni kwamba kama uko sio wewe mwenyewe, anasema kama uko fake watu ni rahisi sana kuona. Na pia kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanasema walikuwa loud. Kwa hiyo sikuona sababu ya mimi kuwa loud kwa sababu tu ya kuwepo kwenye Big Brother. Hivyo mimi ndo nilivyo vile, na nilisema kwamba sitabadilika kwa sababu niko kwenye Big Brother. Hiyo moja. Pili, swala la pili kwa nini?
Umejifunza nini kutoka kwa
Aha. Kusema kweli, nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kukaa na watu 26 wa mataifa tofauti, hiyo kwanza ni achievement of its own. Kujifunza vitu vingi kutoka mataifa mbalimbali na watu mbalimbali. Na kikubwa, watu wengi ambao wako kwenye Big Brother, wengi wamepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo mkikaa mkianza kuongea, kwanza unapata connections za aina mbalimbali, moja. Pili, unajifunza kuishi na watu wa aina mbalimbali, ambacho kitu mimi nilikuwa mwanzoni nilikuwa bado siwezi, kwa sababu mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, nimesoma Tanzania. Tatu, naweza kusema kwamba nimejifunza kwamba nimejijua kwamba niko jasiri kwa kiasi gani, kwamba naweza nikapambana na vitu vya aina gani. Kwa hiyo najua kabisa kwamba nimetoka Big Brother, hivi vitu vyote nilivyojifunza of course nitavi-apply kwenye maisha yangu ya kila siku. Kwa sasa hivi naweza nikakaa sehemu yoyote na mtu wa aina yoyote yule na nisipate tatizo lolote. Na pia najua kwamba kwa mimi kushiriki Big Brother na nimepata exposure na pia nimepata connections ambazo nimetoka sasa hivi na let's say Big Brother ikiisha, najua kwamba nitafika sehemu gani kupitia connection ambazo nimezipata. Na kusema kwa swala la Lotus siwezi kuongelea kwa sababu mimi si Lotus, lakini unasema kwamba kwa mimi imekuwa negative. No, so far nadhani comments nyingi ambazo nimepata na naongelea hii kweli ni kwamba ni za watu kunipa support, na nashukuru sana kwa sababu Watanzania wengi sana wamenipa support. Na pia ukiwa kwenye swala kama hili, chochote utachofanya lazima watu watakosoa, hilo lazima ukubali. Kwa hiyo kama nasema nachukua watu kunikosoa, nachukua pia na nashukuru, na pia na watu kunisupport pia nachukua na nashukuru. Na vyote ni kwangu mimi ni kawaida, kwa sababu mimi nafanya kazi media, so nafahamu kwamba hivi vitu vinatokea na ni vya kawaida. Watu lazima wana mawazo yao, wana opinion zao, wana haki ya kuwa na hizo opinion na hayo mawazo. Hauwezi ukafanya kitu chochote. Kikubwa ni kujifunza kwa vile ambavyo wanakwambia, na ndio ambacho ninafanya sasa hivi.